Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki Manchester United, karibu sana. Karibu tena tuongelee machache kuhusu klabu yetu pendwa Manchester United, na leo tutaongelea kile ambacho kilitokea katika mechi dhidi ya Leicester City, ambapo kama unakumbuka vizuri, kama unaangalia mechi hiyo, Alejandro Garnacho alifunga goli zuri sana ambalo kila mtu alifurahi sana ile goli, kwa sababu ni goli ambalo hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba you can't score many goals like that. Yani ukipata nafasi kama ile kufunga goli kama ile lazima ufurahi, kwa sababu nafasi kama zile hazitokei mara nyingi. Kwa hiyo baada ya goli lile kuna kitu kilitokea na pia kikazungumzwa baada ya mechi kuisha, watu wakafanya mazungumzo mitandaoni, kukawa na discussions nyingi sana. Lakini kabla ya hapo kuna tukio ambalo lilitokea wiki iliyopita ambalo linahusianishwa na jambo hilo ambalo lilitokea kwenye mechi hiyo baada ya Alejandro kufunga goli na kutoshangilia goli hilo. Kwa nikasema kwamba sio vibaya nije hapa angalau tuzungumze kuhusu hilo, labda ikiwa na swali lolote kuhusu jambo hilo na labda uelewe kwa nini. Nikasema sio vibaya nije hapa kwa sababu hii ni channel yako, tunakutana hapa kila siku, tunapeana update hizi. Ukasema pia sio vibaya pia jambo hili pia tulizungumze pamoja. Na ikiwa huja subscribe basi nakukumbusha kwamba hapo chini kuna kitufe, bonyeza hapo subscribe, weka notification on ili usipitwe na habari zote ambazo zinakujia kwenye page yetu hii. Lakini pia ukienda Instagram, TikTok na X au Twitter tunapatikana huko pia, jina ni United_TZA. Ukienda huko pia unaweza kutuandikia maoni yako na sisi tutafurahi sana kuyapokea, kwa sababu mwisho wa siku hii ni page yako na hii ni channel yako. Basi karibu sana tupitie jambo hilo. Kwa hiyo ikiwa uliangalia mechi ya Leicester, alifunga goli la tatu Alejandro Garnacho. Of course alitokea sub kwanza kuanza mechi hiyo, alitokea sub, akaja akacheza vizuri sana, akafunga bonge la goli, goli tamu sana. Goli lile ni magoli ambayo ukifunga tunategemea mtu ushangilie hadi kwenye kibendera kule hadi kwa mashabiki, lakini what did Garnacho do? Akafunga ile goli hata hajashangilia, kaenda zake kukumbatia wenzake pale, kaisha. Mimi baada ya kuangalia tukio nilijiuliza, mbona Garnacho ashangilii? What is the problem? Goli tamu kama vile, kwa nini ashangilii goli zuri vile? Kwa mimi of course kwenye mechi ile nilipata maswali mengi, sikuelewa kwa nini hakushangilia. Kwa nilikuwa very curious kujua what is happening behind the scenes, kwa sababu sio kitu cha kawaida kwa Alejandro Garnacho, kijana mwenye arrogance ambaye anaposhangilia kama Ronaldo sana kwenye bendera kule, anakaa kwenye billboards na vitu kama hivyo, lakini he didn't celebrate. Kwa hiyo nikajiuliza, kwani kuna shida gani? Mbona Alejandro Garnacho anafanya hivi? Kwa I was curious na nikasema nitafuatilia nijue changamoto ni nini. Na kweli baada ya mechi kwenye press conference hizi swala swala lilizungumziwa na Bruno Fernandes kuhusu kwa nini Alejandro Garnacho hajashangilia hilo goli. Nikurudishe nyuma kabla sijaongelea kile ambacho Bruno Fernandes alisema Alhamisi kwenye mechi dhidi ya PAOK, ambapo kuna video ilitembea mtandaoni ambayo ilimuonesha Alejandro Garnacho akiwa pamoja na mashabiki akisaini jezi zao pale nje ya uwanja kabla ya mechi ya Alhamisi. Kama ilivyo kawaida, United wakifika uwanjani pale, wakiwa wanaingia kwenye uwanja pale nje, kuna mashabiki wanawasubiri kwenye foleni pale, wengine wanasaini jezi, wanapata autograph, wengine kwenye jezi zao, wengine mipira, wengine nini. Kwa Alejandro Garnacho alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisimama pale nje wakaongea na mashabiki pia wakasaini baadhi ya jezi. Shabiki mmoja akawa anamsema Garnacho kwamba kwenye mechi hii play better, upige pasi vizuri, work on your first touch. Yani alikuwa anajaribu kumwambia Garnacho kwamba ajifunze kucheza vizuri kama wenzake, ajifunze kupiga pasi vizuri, ajifunze pia kupokea mpira vizuri, aje kutuliza mpira. Kwa mshabiki huyo alimwambia maneno makali sana Alejandro Garnacho. Na hiyo clip ipo mitandaoni, kuitafuta unaweza ukaipata. Siwezi kuiweka hapo kwa sababu ya mambo ya copyright, lakini ukitafuta mtandaoni unaweza kuiona. Hata nafikiri Twitter kwenye page yetu X nilishare hiyo video, unaweza ukaiona pale. Kwa hiyo mshabiki huyo kama alimtukana Garnacho kwamba yeye hajui kucheza mpira vizuri, afanyie kazi first touch yake, lakini pia ajifunze kupiga pasi baada ya kupiga shoot kila mara anakosa magoli, lakini pia asiwe anakosa magoli ya wazi. Alejandro Garnacho alimjibu kitu ambacho hakikusikika, labda alimtukana au vipi, lakini haikusikika. Sasa ikaenda hiyo mechi Alejandro Garnacho hakuanza hiyo mechi ya PAOK, akaanzia bench, akaingia Amad na Rashford, lakini baadaye akatoka, baadaye alikuja kuingia Alejandro Garnacho. Baadaye of course mechi hiyo pia tulishinda. Mechi inayofuata pia ya dhidi ya Leicester, Alejandro Garnacho akaanzia bench.
Kelele mitandaoni, kuna watu niliona baada ya kuweza kutoka kuanza kusema kwamba oh, Ruben Amorim, Ruud van Nistelrooy anazingua, yeye anawasikiza mashabiki, kocha hawezi kuwa hivi, upasi kuwasikiliza mashabiki, kwa nini watu wamemsema Garnacho naye kama kumweka benchi sio vizuri na nini na nini, but the plan worked. Alimwanzisha Amad, Amad akacheza vizuri sana, akatusaidia kupata ushindi. Lakini jambo zuri ni kwamba baadaye akaingia Alejandro Garnacho. Alipoingia he was on fire. Kacheza vizuri sana, kacheza vizuri mno, hata kwenye post match nilimsifia sana. Alikuwa yuko arrogant, yuko na speed, yuko na anapiga chenga, anajaribu kutafuta spaces za kupiga, alipiga mashuti kadhaa na akafanikiwa kupata goli zuri zuri sana. Lakini alipofunga ile goli akaacha kushangilia. Kwa watu akaanza kusema mbona shangilia, inakuwaje hii story, mbona vipi? Kwa baada ya mechi Bruno Fernandes akaulizwa hilo swala, mbona Alejandro Garnacho amefunga goli alafu hajashangilia? Akasema kwamba Alejandro Garnacho hakushangilia goli kwa sababu alihisi, alikuwa anasema kwamba mashabiki wamepoteza imani naye kumrejea kutokana na performance yake ambayo alionyesha mechi chache zilizopita baada ya kukosa magoli mengi, lakini pia nafasi ya kupiga pasi hajapiga pasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kushangilia lile goli. Hiyo ndio point kwamba Alejandro Garnacho hakushangilia goli kwa sababu alihisi kama vile mashabiki hawamwamini tena, kapoteza imani. Kwa hiyo ndio maana alifunga ile goli, alijaribu kuonyesha mashabiki kwamba bado mimi nipo na I'm trying my best, lakini msipoteze imani na mimi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilifanya. Lakini tuanze na mashabiki. Kwanza kabisa, mashabiki wote sisi tunapenda mema. Na mimi naamini kabisa, nikiwa mimi miongoni mwao, hata wewe unatazama video hii, naamini kabisa asilimia kubwa, asilimia labda 98 ya mashabiki wa United wanataka Garnacho afanikiwe. Wanajua Garnacho ana kipaji, wanajua ubora ambao anaweza kufikia ikiwa atafanya vizuri, ikiwa ataweka on his habits, ikiwa atajitahidi kufanya maendeleo kila siku, kufanya mazoezi na kuwa na commitment kubwa kama ya wengine. Kwa hiyo swala hapa, mashabiki pia tunapokuwa tunafanya vitu kama hivi kwa wachezaji, tunapaswa kujua kwamba hawa wachezaji pia ni wadogo, lakini wenyewe pia ni wanadamu. Wakati nyingine unaweza kufanya kitu kikamwingia mtu kichwani na kikamwathiri kisaikolojia, kwa sababu wachezaji wanatofautiana jinsi ambavyo wanachukua haya mambo. Kuna mtu mmoja alisema sana mtandao, lakini yuko mentally stable, Harry Maguire. Hakuna mtu ambaye alisimangwa mitandaoni kama Harry Maguire, lakini mpaka leo yuko Manchester na mpaka leo anafanya vizuri kwa sababu mentality yake iko strong. Lakini mtu kama Sancho ukimsema umeshamharibu. Same to Garnacho, amesema bwana mashabiki siku ile amefunga goli kama lile, hajafanikiwa. Kwa hiyo hajashangilia. Kwa hiyo ni hiyo inaweza kuonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki tunaweza kuathiri wachezaji kwa kiwango kikubwa sana. Mtoto kama yule ambaye bado mdogo ambaye anajifunza, na hii sio Garnacho tu, anaweza kawa Garnacho, anaweza kawa Rasmus Højlund, anaweza kawa Joshua Zirkzee, anaweza kawa Kobbie Mainoo, anaweza kawa Amad na mwingine yote. Tunapokuwa tuna criticize mtandaoni, it's okay, you can do that kwa sababu huenda wasione pia, lakini unapokuwa unamface mchezaji kama vile afu unamwambia ni makali kama vile, inaweza kumwathiri sana kisaikolojia na ikaharibu hata kiwango chake. Na asipofanikiwa, who is losing? Sisi mashabiki ndio tunateseka mwisho wa siku, kwa sababu tunataka afanikiwe ili club pia ifanikiwe. Kwa hiyo haikuwa move nzuri ya mashabiki, lakini pia kwa umri wake nafikiri anapaswa kujifunza kujua jinsi ya kuchukua hivi vitu kuweka moyoni na ku move on, kwa sababu njia nzuri kabisa ya kuwajibu mashabiki si kupiga kelele mitandaoni, si kuandika shairi mitandaoni kama anavyofanyaga Marcus Rashford. Njia nzuri ya kuwajibu watu wanapokukosoa ni kuperform uwanjani. Kila ambacho amefanya jana Garnacho ndio njia bora kabisa ya kuwajibu watu. Wanakusema unapokuja, wanakusema unapokuja, ukifanya hivyo hakuna atakaye kusema. Mimi naamini kabisa baada ya mechi ya jana, kila kiwango kile ambacho amekionyesha, kile kile amefunga, kila mtu anafyata mdomo, hutasikia watu wakimsema. Kwa hiyo hiyo ndio njia bora ya kupinga hizo criticism ambazo unapewa wewe kama mchezaji. Lakini Bruno alisema kwamba Garnacho alipaswa kushangilia hilo goli. Kwa alimuonya kwamba next time you don't do that, kwa sababu those goals they don't come your way mara nyingi hivyo. Huwezi kupata nafasi ya kufunga goli tamu kama vile kila siku. Kwa hiyo those goals, ukipata nafasi ya kufunga goli kama lile, you should enjoy it, kwa sababu hautapata nafasi, they don't come too often. Hautapata nafasi ya kufunga goli kama hilo tena, inaweza ikachukua muda mrefu sana au usipate nafasi kama nyingine kama hiyo. Kwa hiyo you should enjoy your moment as a player. Funga goli kama hilo, shangilia kadiri ya uwezo, kwa sababu you see that is what it meant. Ukiwa mshambuliaji, kufunga goli kwako ni kitu muhimu sana.
Kwa Bruno alimwambia Garnacho kwamba alipaswa kushangilia na kwa sababu goli kama lile linaweza kubadilisha sana maisha yake na ukaona jinsi gani ambavyo amekuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo Bruno Fernandes ndipo alipomuonya hivyo Garnacho kwamba next time akiwa katika kama hii anafunga goli, don't think of fans. Usiwafikirie mashabiki watasema nini, wataongea nini, wewe fanya kazi yako uwanjani, ukipata nafasi funga goli, shangilia kadri inavyowezekana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwa kapteni. Kapteni pia ameona jambo hilo na pia amelifanyia kazi na amini Garnacho amejifunza, next time atafanya vizuri sana. Lakini pia mashabiki sisi tujifunze jinsi ambavyo tunapaswa kuwa criticize wachezaji wetu, sababu mengine tunayofanya inaweza kawaathiri sana kisaikolojia na ikawaharibu sana hata soka lao. Kwa hilo ndio ambalo lilitokea na hiyo ndio onyo ambalo Bruno Fernandes alimpa kijana mdogo Alejandro Garnacho. Hata hivyo mimi binafsi naamini Garnacho mchezaji mzuri sana na naamini kabisa atakuja kuwa star kuliko hata mchezaji mwingine ambaye mnafikiria pale. Kwangu mimi Garnacho ana kila kitu kabisa kuwa star. Anahitaji tu kocha mzuri, anahitaji mazingira mazuri, lakini pia anahitaji mentality nzuri ya kuweza kuendelea kuperform kama ambavyo anafanya hivi sasa. Basi ni hayo tu kuhusu Alejandro Garnacho na kile ambacho kita katika Leicester City. Nafurahi kwamba tumeambatana pamoja kwenye video hii kuweza kuzungumzia swala hilo. Karibu tena wakati mwingine tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana updates zote ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Tutakuwa na wakati mwingine. See you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.